Itambue kwamba kauli hiyo iliyotolewa na rais ni kauli ya uongo. Lakini hata kwenye shauri linalohusu watuhumiwa wengine ambao wameunganishwa pamoja na mwenyekiti Freeman Mbowe kwenye kesi, mwenyekiti wa chama aliposomewa mashtaka tarehe 26 mwezi Julai na hatimaye aliposomewa tena mashtaka upya tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 2021, ukweli ni kwamba vile vile kesi inayohusu watuhumiwa wengine haikufunguliwa mwezi Septemba mwaka 2020 kama ambavyo rais ameidanganya nchi na ameidanganya dunia, ametoa taarifa zisizokuwa za kweli. Kesi ile ilifunguliwa tarehe 19 mwezi Agosti mwaka 2020, na tarehe ambapo watuhumiwa waliopandishwa kizimbani wakati huo walikuwa watatu. Tarehe 25 mwezi Septemba mwaka 2020 waliunganishwa watuhumiwa wengine watatu ambao mashtaka yao yalikuja kufutwa, sio kuhukumiwa, kufutwa tarehe 27 mwezi Julai mwaka 2021. Kwa hiyo sio jambo la kweli kwamba kesi ilifunguliwa Septemba 2020. Hili ni jambo ambalo vile vile rais ama kwa kupotoshwa au kwa kuamua kusema uongo amesema uongo kuhusiana na kesi inayoendelea mahakamani. Tatu, rais katika maelezo yake ameeleza kwamba katika shauri hilo aliloliita kwamba lilifunguliwa dhidi ya mwenyekiti Freeman Mbowe tarehe mwezi Septemba kama alivyodai yeye, ambayo si taarifa sahihi, si taarifa za kweli. Rais amesema kwamba wapo ambao walihukumiwa na wamekwishaanza kutumikia hukumu zao juu ya tuhuma za ugaidi, tuhuma za uhujumu uchumi kama ambavyo amezieleza kupitia mahojiano yake. Kauli hii ya rais si ya kweli. Ama rais amepotoshwa au rais ameamua kusema uongo, kwa sababu kwenye shauri hili ambalo mwenyekiti Freeman Mbowe ameunganishwa tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2021, mpaka ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa, hakuna hukumu iliyotolewa na mahakama yoyote dhidi ya yoyote juu ya kesi namba 63 ya mwaka 2020 ya uhujumu uchumi ambayo ndani yake kuna mashtaka ya ugaidi na uhujumu uchumi. Hakuna hukumu yoyote iliyotolewa kwa yoyote kwenye mahakama yoyote. Kwa taarifa iliyotolewa na rais haina ukweli wowote. Badala yake, katika kipindi chote toka kesi ilipofunguliwa namba 63 ya mwaka 2020 mwezi Agosti mwaka 2020, taarifa zilizokuwa zinatolewa ni kwamba upelelezi haujakamilika. Na kwa mara ya kwanza taarifa zimetolewa mahakamani kuwa upelelezi umekamilika tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2021, siku mwenyekiti wa chama, mwenyekiti Freeman Mbowe, alipounganishwa kwenye mashtaka. Sasa kesi ambayo upelelezi wake umeelezwa kukamilika tarehe 26 na tarehe 5 mwezi Agosti imeelezwa kwamba DPP bado hajakamilisha taarifa ya kupeleka Mahakama Kuu kwa ajili ya shauri kusikilizwa, kwa sababu mahakama ya Kisutu ni committal court, haina mamlaka ya kuisikiliza hilo shauri. Kesi ambayo bado taratibu zake hazijakamilika. Inashangaza kusikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitamka kwamba tayari kesi hiyo ina wahukumiwa ambao wamekwisha hukumiwa na tayari watu hao wameanza kutumikia hukumu zao. Taarifa hizi si za kweli.
Na taarifa hizi kwa ujumla wake zina mwelekeo wa rais kutoa hukumu, rais kuingilia mwenendo wa shauri, rais kuingilia jambo lililoko mahakamani. Na kwa sababu hiyo tayari nimeshaeleza, tumeelekeza mawakili wa chama kuweza kuchukua hatua za kisheria kwa njia za kimahakama juu ya uongo huu uliosemwa na rais na mwelekeo wa rais kuingilia mwenendo wa jambo ambalo liko la mahakamani na mwelekeo wa rais kutoa hukumu katika shauri ambalo bado linaendelea kusikilizwa mahakamani. Na nihitimishe kwenye eneo hili bila kuingia undani zaidi kwa sababu ambazo niliwaeleza awali. Nisingependa kuzungumzia hatua kwa hatua juu ya jambo hili ili kutokujiingiza kwenye mtego wa kujadili shauri lililoko mahakamani, mtego ambao rais amekwisha uingia. Mwenyekiti wa chama taifa, kwa kuwa hakushtakiwa mahakamani hiyo Septemba 2020 kama anavyodai rais, hakuna wakati wowote mwenyekiti wa chama eti amekimbia nchi kwa sababu alijua ana shauri linalomkabili mahakamani. Jambo hili si la kweli, na umma wa Tanzania na jamii ya kimataifa ipuuze kauli hizi zilizotolewa na rais. Na katika wakati mwafaka, katika njia hizo za kimahakama, tutaeleza undani kimahakama juu ya safari za mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa na kazi ambazo amekuwa akizifanya, wakati gani alikuwa Tanzania, wakati gani alitoka Tanzania, alitoka kwa njia zipi halali kabisa za kisheria bila kutoroka, hakuwahi kutafutwa wakati wowote. Haya yatakuja kubainika katika hatua ambayo itakuja baadaye, jambo hili litakapokwenda kwenye mahakama na kushughulikiwa kwa njia za kimahakama. Kwa hili ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo ni vyema tukazungumza na nyinyi wanahabari ni juu ya kile ambacho rais amekiita tofauti kati ya demokrasia ya kisiasa na demokrasia ya fujo kama hoja ya kuthibitisha kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, haki za kidemokrasia ya vyama vya siasa zinatolewa. Katika madai yake rais ametoa maelezo ambayo yako kinyume na katiba ya nchi na kinyume cha sheria ya vyama vya siasa, hususani kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa pamoja na marekebisho yake yote. Rais ametoa madai ya kwamba uchaguzi ukishamalizika, katika kile alichokiita kujenga nchi, haki za vyama vya siasa zinabaki kuwa tu ni haki ya chama kufanya vikao vya kikatiba vya ndani ya chama cha siasa. Jambo hili halina msingi wowote wa kikatiba wala halina msingi wowote wa kisheria, na kauli hii ya rais inakinzana na kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa ambacho tu si tu kimetoa fursa na haki kwa vyama kuweza kufanya mikutano ya ndani ya vyama ya kikatiba, bali sheria imekwenda mbele zaidi, imeruhusu vyama vya siasa kuweza kufanya mikutano ya hadhara. Sheria imekwenda mbele zaidi, imeruhusu vyama vya siasa kuweza kufanya maandamano. Haya ni matakwa ya sheria. Alichokisema Rais Samia kwenye mahojiano aliyoyafanya hakiko kwenye sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni kinyume cha haki za kikatiba za nchi, na ni mwendelezo wa majaribio ya kuvunja katiba na kuvunja sheria kwa lengo la kuminya uhuru na haki ya vyama vya siasa kuweza kutumia haki zao, haki zetu za kisheria. Na sheria ile imetamka bayana kwamba vyama vya siasa vina haki ya kuweza kufanya mikutano hiyo Kwa lengo la kupata wanachama, kwa lengo la kueneza sera zake, kwa lengo la kueneza misimamo mbalimbali ya vyama husika.